Tumtegemee Yesu, tumtegemee Yesu, tumtegemee Yesu. Tumtegemee Bwana, tumtegemee Bwana, tumtegemee Bwana. Hakika ni rafiki ambaye hata
Vipi watunga nguvu, ni Alex Mong'are hapa, karibu katika Sema na Alex Mong'are show, ikiwa ni show nambari 1 ambayo inakuletea vipindi vya kuelimisha na vipindi vya burudani. So kama kawaida, leo niko na msanii katika Sema na Alex Mong'are ambaye ni gospel artist ambaye atakuwa anazungumza nasi. Karibu sana ndugu katika Sema na Alex Mong'are.
Naam, Alex, nimekaribia katika show zako.
Hebu kwanza kabisa tuambie jina lako ni nani?
Naam, majina langu kamili ni Roosevelt Otieno Omondi. Ya mimi ni msanii wa Kiinjili, mimi ni msanii wa Injili.
Jina lako la usanii ni nani?
Jina langu ya usanii ni Ruzzy Muziki.
Ruzzy Muziki limetokana na wapi? Mbona ukaamua Ruzzy Muziki?
Naam, Ruzzy Muziki imetokana katika jina langu kama kawaida inaitwa Roosevelt. Sasa ni ufupi ya Roosevelt, Ruzzy. Yeah.
Na umesema kwamba wewe ni gospel artist. Ulianza kuimba lini na labda uligundua lini kwamba unaweza kuimba?
Kuimba nilianza kitambo nikiwa mchanga, nikiwa katika shule ya msingi. Nilianza kuimba nikiwa hapo. Na venye nilianza kuimba sasa nilikuwa naimba kwenye kwaya, nilikuwa naimba imba. Alafu sasa mziki ya utunzi nimeweza kugundua nikiwa shule ya upili, ambayo ni shule ya sekondaria. Naam, sasa nilianza kuimba imba na tendi ya Mike Extravaganza. Pale shule nilikuwa naona watu wengine wakiimba. Sasa mimi mwenyewe nikaenda nikasema ya kwamba watu kama wanaweza imba na mimi mwenyewe pia naona ninaweza imba. Nikaanza kufanya utunzi zangu moja kwa moja. So nilipofanya utunzi, nilikuwa nafanya utunzi naimba kwenye darasa, watu wanipatia motisha motisha mingi. Sasa hivyo ndivyo mimi pia nilianza sasa kufanya utunzi zangu. Kisha nyimbo yangu ya kwanza niliweza kurekodi nikiwa kidato cha tatu. Kidato cha tatu niliweza kutoa wimbo ambao ulikuwa unaitwa Nimempata. Nimempata, ukiangalia katika YouTube yangu nilianza kutoa hiyo wimbo ya Nimempata. Sasa hivyo ndivyo naweza sema, hivyo ndio nini yangu ya muziki iliweza kuanza.
Na labda ulipoanza kuimba wazazi wako walizungumza nini kuhusiana na muziki wako? Walikusupport ama walisema nini kuhusu muziki wako?
Wazazi kama kawaida hawata kusupport juu kuna wengine wana support but mimi mzazi hajai ni support kwa muziki.
Naam. Na mbona kusupport?
Mbona wani support juu mara nyingi hawashughuliki na nini. Unajua pia usanii wanataka unajitolea. Inamaanisha kuna kazi mingi ambazo pia wanafanya ili niweze kufanya hii nini, kufanya hii muziki kwa sababu inahitaji pesa. Usanii ni pesa. Kutoa audio itakuwa pesa, kufanya vitu vyovyote ni pesa, kila kitu ni pesa. So ukienda kwa mzazi mwenyewe, mi pia naelewa familia ambayo inatoka, si familia ambayo ni tajiri sana. Sasa ukimwendea tena kuna mashughuli zingine anafaa kulipia karo, ukiletea nini tena ya muziki ataona ni kama ni mzigo.
Naam.
Sasa labda tu wewe mwenyewe uone venye unajiazulazulia kidogo kidogo tu. Mzazi atakwambia sawa sawa hivyo, atakupatia moral support but lakini hela ni vigumu sana katika usanii hapa. Labda
Na muziki wako je, unajiandikia ama ni mtu anakuandikia kisha wewe unauimba?
muziki najiandikia, mimi ni songwriter, najiandikia muziki zangu mara nyingi najiandikia. Yeah.
Kufikia sasa umeandika nyimbo ngapi hasa?
Nimeandika nyimbo kadhaa, ila zenye nishatoa ni audio, nishatoa nyimbo 8 na kisha nishatoa video 4. Video yangu ya kwanza ni Nimempata, ya pili inaitwa Never Give Up, ya tatu ni Rafiki, alafu kuna nyingine nimetoa juzi, nimetoa Monday, inaitwa Shukuru Maulana.
Naam, na Ruzzy, katika hizi ngoma zako ni kipi ambacho kinakupa motisha kuzitunga hizi ngoma zako?
Ngoma zangu mara nyingi naandika na experiences, as in kama tuseme Rafiki. Rafiki ni nyimbo ambaye inanipatia motisha kwamba rafiki ambalo ninayo katika duniani hili ni nani? Ni Yesu Kristo.
Naam.
Maana marafiki wengine watakuchanganya. Kwa sababu nilipoanza muziki manze, mimi niliweza kuapproach marafiki wengine. Nikamwambia mimi nataka nifanye muziki. Nikamwambia mtanisupporti. Hawa wasee walini promise, but at long last ulipata kwamba waliweza 1 2 3 waliweza kunifail. Unaona, waliweza kunifail. So inamaanisha kwamba rafiki ambaye tunaweza kuwa nayo ni Yesu. Kwa sababu mimi nikianza kukwambia jinsi ambavyo Mungu amenitoa mbali, Naweza kukwambia shukuru Maulana, maana
Hebu tupe tu kionjo tu, Mungu amekutoa wapi?
Mungu mara mimi mwenyewe natoka katika familia ambaye si ile familia ya juu, natoka katika familia ambaye iko chini, unaelewa? Sasa mimi nilipomaliza darasa la 8, siko na mahali ambacho nilikuwa naweza enda. Na Mungu aliweza kufungua njia na shangazi yangu fulani aliweza kunichukua, kisha nikaenda shule ya upili. Sijasoma shule ya upili ya juu, sijasoma katika shule ya bweni as in boarding, nimesoma day school. So nimesoma soma hivyo, Mungu amenifungulia njia, nikasoma tena nikapita, na tena sasa hivi niko hapa. Sasa mimi kuna mengi ambaye Mungu amenifanyia ndugu yangu. Ndiposa ukiangalia nyimbo ya Shukuru Maulana, niko na mengi ambaye ushuhuda mingi ambaye Mungu amenitolea.
Naam, Ruzzy, umezaliwa wapi?
Nimezaliwa Migori, mimi ni mkazi wa Migori, nimezaliwa Migori. Nimezaliwa Migori lakini kwetu ni Rongo ambaye bado iko katika Migori County.
Orongo katika kaunti ya Migori.
Yeah.
Labda shule ya msingi, ya upili ukasomea wapi?
Shule ya upili Migori, shule ya upili Migori inaitwa Nyalo Mixed. It is a day school. Alafu pia shule ya msingi nilisoma katika St. Michael Gold Academy ambayo bado iko Migori pia. Naam.
Naam, katika wimbo wako Mshukuru Mungu, labda mbona ukaamua kuimba wimbo Tumshukuru Mungu?
Ashukuru Maulana ni kitu ambacho ni muhimu. Inamaanisha kwamba unapoamka asubuhi, umeamka.
Naam.
Umeamka mbona? Je, kuna kitu ambacho ulikifanyia Mungu ambaye ni muhimu? Ama kuna kitu ambacho ulifanya nzuri kushinda yule ambaye alikufa jana? Ukiangalia katika mstari zangu, utapata ya kwamba nimesema ya kwamba usiku ya jana yule alikufa. Mwingine pia akapata ajali. Na wewe mwenyewe umeamka ukiwa salama. Je, ulimfanyia Mungu nini? Ulifanyia Mungu nini? Kitu ambacho ni special. Inamaanisha kwamba kila siku tunapoamka, kila siku tunapotembea, tunafaa kushukuru Maulana. Hii ni nyimbo ambayo inafaa kumotivate watu ili waweze kujua thamani ya kushukuru Maulana. Naam.
Naam, Ruzzy, wewe ni mwanafunzi wa chuo kikuu. Unasomea wapi?
Nasomea chuo kikuu cha Embu.
Unasomea taaluma gani?
Mi ni mwalimu na mi ni mwalimu wa Kiingereza na fasihi.
Na unafanikishaje kufanya kazi yako ya muziki na kazi darasani?
Okay, mziki kwa sababu jinsi ambavyo nimekwambia, mziki ni kitu ambacho unajitolea. Inamaanisha kwamba ni kitu kama ni part time. As in, hiyo ni part time. Napenda mziki. Kila saa hata saa hizi unaniona vidude. Mara nyingi utanipata mimi nikisikiza mziki. Mimi ni mtu ambaye napenda mziki. Nitakuwa nikisikiza mziki mara kwa mara. So mimi napenda mziki. Napenda kusikiza mziki za watu, napenda kusikiza tena watu wanavyoimba na sababu mimi ni nini. Sasa kubalance academics na nini na music katika chuo kikuu ni rahisi kabisa. Labda tu ungesema katika siku nini shule ya upili, kwa sababu mara nyingi hatuna ma classes, unalala tu. Sasa wakati unalala tu song inakuja tara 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 ta, unataka umeandika, utapata kwamba umeandika wimbo. Inamaanisha kwamba niko na nyimbo mingi. Sasa hiyo ya kutoa ndio kwa sababu ya hela siwezi nikazitoa zote. Naam.
Na ikizingatiwa kwamba wewe ni mwanamuziki chipukizi ama msanii chipukizi, ni changamoto zipi ambazo umekumbana nazo katika kazi yako ya usanii?
Changamoto ziko. Changamoto la kwanza ni ukosefu wa fedha. Hiyo ni ambayo hiyo nayo ni changamoto kwa watu wote. Unapata kwamba kila kitu inahitaji pesa. Unapotoa muziki ni pesa, unaona? Unapotoa video ni pesa. Unapotaka marketing ni pesa. Unaona? Changamoto ya pesa. Unapotaka kwenda kuperform, maybe umeitwa mahali fulani, bado unahitaji pesa. Unaona? Kwenda pale. Juu sasa bado sina management, bado sijapata management ambayo inaweza shughulikia. Hiyo ni pesa nambari ya kwanza. Nambari ya pili ni resistance. Unaweza pata ya kwamba kuna wale ambao hawatakubali muziki wako. Inamaanisha kuna wale ambao moja kwa mbili tatu watakwambia Ruzzy wewe bana, kwa muda unatupoteza wakati. Sasa hiyo inakuleta kwa nyimbo yangu inaitwa Never Give Up.
Naam.
Never Give Up ukiangalia inasema ya kwamba ona vile wanakucheka eti hauna talanta. Ona vile wanakucheka ya kwamba una waste time. Kuna wale watakuja kwako wanasema you are wasting time Ruzzy. Wewe kitu fanye, shughulikia na mambo za academics. Hizi mambo za muziki achana nayo. Ama una waste pesa. Juu unajua tunaenda gharama juu kutoa audio quality inakuja around 7000, kama mtu amekuwa nayo around 5000. Hiyo ni gharama, unaona?
So inataka kujitolea. Sasa kuna wale marafiki ambaye mara nyingi watakuwa wakikudiscourage, wanakuambia kwamba una waste hii pesa, hata kuleta tuende tukakula nayo kitu fulani. Lakini mimi ndiposa nilitoa nyimbo ambayo ni ndio Never Give Up. Ukienda katika YouTube yangu Ruzzy Muziki utapata Never Give Up katika hiyo wimbo ilisababishwa na hiyo. Sasa hiyo ni changamoto ya pili. Changamoto ya tatu ni kupata platforms ni ngumu kwa sababu bado sina management. Juu utapata kwamba niko na mziki na mziki zangu nimekaa nayo kwa simu yangu. Apart from online, but watu wengi bado hawanijui kwa sababu sina platforms za perform, as in waniite mahali nipige show. Yeah. Hizo ndio challenges bado niko nazo. Yeah, hizo.
Hivyo unapozungumzia kuhusu changamoto ni kusema kwamba haujaweza kufanya muziki ambao wa kulipa, haujaweza kulipa kutokana na muziki wako.
Sasa hivi mziki haijawai nilipa isipokuwa nilipokuwa katika shule ya upili, kwa sababu shule ya upili nilikuwa natoa ma CDs, unajua CDs ambazo nilikuwa nauza kwa shilingi 100. Hapo ndipo nilikuwa natoa pesa. Kuna video yangu ya Rafiki, hiyo video ni video kali kwa sababu niliweza kutoa video quality juu ilipata kama niliuza nini, kwa sababu shule ya upili watu walikuwa wananunua CD. Ya hapo ndio nilikuwa natoa pesa. Hii ndio pesa actually nimeshapata. Alafu pia kuna mashow chache chache ndio naendanga pia inalipa, but ile mziki kunilipa ile yenye unaweza sema bado haijaanza kunilipa. Naam.
Na Ruzzy, unatazamia kuwa kama msanii yupi wa nyimbo za Injili nchini Kenya?
Nyimbo za injili mara nyingi wametudisappoint kabisa juu hata sasa hivi mi pia watu wananiambia, "Ruzzy, we bana, we unaanza na hii gospel utaenda nini?" So mimi msanii ambaye nimekuwa nikimfollow kabisa ni David Wonder. Kama unajua David Wonder, huyu ni msanii ambaye ana ustadi katika uandishi wa mziki, flow zake mimi zinanifurahisha. Na huyu ndio msanii ambaye though si yule mwenye anajulikana sana, lakini I love David Wonder.
Naam.
Yeah, David Wonder is good. That is my mentor right now.
Umezungumzia swala nzuri sana kwa sababu huenda wengine wanadai kwamba umeingia katika nyimbo za Injili kisha baadaye uingie katika secular. Je, una mpango kama hiyo?
Hapana, sina nini, sina nini hiyo, kwa sababu mimi gospel, sauti yangu hata ukisikiza sauti yangu ni Mungu aliekea gospel. As in nikiimba love song hata itakuwa ni balaa, kwa sababu sauti yangu tena pia inani restrict kwa nini, kwa gospel. Alafu pia mimi nataka nimshukuru Mungu. Alafu talanta ambayo tena unajua uandishi wimbo, uandishi ni talanta. Sina uandishi wa nyimbo za kimapenzi, sikubarikiwa na hiyo talanta. Inamaanisha nitakuwa sita deliver content vizuri nikiingia katika nini, nyimbo za mziki. Mara nyingi utaona wasanii kama Bahati wana nini, hawaimbi venye walikuwa wanaimba kitambo. Ukiangalia nyimbo za Bahati, mimi nilikuwa fan wa Bahati, hata ukiangalia sahii nilijua nyimbo zake zote, lakini sahii ukiangalia mziki ambaye anafanya haifurahishi kama zile ambazo alikuwa anafanya pale awali.
Hivyo ni kusema yeye tangu mwanzo mpaka mwisho utakuwa katika nyimbo za Injili.
Mimi ni nyimbo za Injili, nyimbo za Injili, ya nyimbo za Injili.
Naam. Labda katika miaka 5 ijayo unajiona ukiwa wapi kama mwanamuziki wa nyimbo za Injili nchini Kenya?
Natumai ya kwamba baada ya miaka 5 nitakuwa nimefanya vitu mingi sana, kwa sababu jinsi ambavyo ninavyoanza sasa hivi nimeweza kujiunga na kikundi ya Hispark ambaye pia inanipatia ma platforms mingi. So natumai ya kwamba nikiwa chuoni nitajenga base yangu chuoni, chuo kikuu sasa hivi ili niweze kukuwa na ile stronghold. Kisha bado nataka social media platform zangu watu wazidi kunifollow, then natumai kwamba in the next 5 years nitakuwa sawa mimi.
Umezungumzia kuhusu Eastparks. Eastparks ni kikundi kipi hicho?
Ispark ni kikundi ambacho ipo katika chuo kikuu cha Embu. Ni kikundi ambacho kinakuza talanta. Inamaanisha kwamba Ispark inaweza kutupatia platforms, inatupatia platforms kama kuna show ambayo tutaandaa hivi karibuni mwezi ujao. Na Ispark napenda sana, nimeungana na hicho kikundi juzi na nimeona matunda zake kabisa. Naam.
Labda kule nje kuna kijana ambaye anahisi kwamba ana talanta, anaweza kuimba lakini hajui kama aweze kufuata talanta yake. Unaweza kumhimiza nini hasa?
Talanta ukiwa nayo, ningependa kumshauri tu eti ya kwamba aweze kukuza talanta hicho.
Naam.
Hakuna mtu unajua, kuna mimi nisha form ma group challenge nilikuwa nakwambia hiyo ya finance.
Naam.
Mimi nisha form group ya kutafuta pesa, sijui niende nitoe video.
Naam.
Hakuna mtu atawahi kukupatia pesa manze.
So unaweza kusema ni fake friends tu.
Ni fake friends. Anacheka na hata wewe utacheka tu na mimi. Mimi baada kwa subscription unapata kwamba kuna msee ako tu karibu hapa hivi anakuambia Ruzzy bana unaweza. Na ukiangalia kwa simu yake haja subscribe bado. Na huyo ndio rafiki yako wa kwanza. Sasa unashangaa hapa marafiki mara nyingi hawasupport. Labda mtu ambaye hakujui mwenye ako huko ndiye atakusupport. Mimi mara nyingi mimi niko na experience juu mara nyingi nimekuwa nikiomba fedha ili niweze, lakini hawaturn up. Inabidi tu ujiazolee mwenyewe uende kwa jua kali chako ndio upate pesa. Yeah.
Na kumekuwa na madai kwamba baadhi ya mafans huwa wanaomba nilipe ka kitu ndio niweze kusubscribe your channel. Je, umejipata katika hali kama hiyo?
Mara nyingi kuna wale ambaye wanatakanga hivyo juu mara nyingi wanaaminingi ya kwamba tunapatanga pesa mingi katika subscriptions. But sasa hapo pia kuna convincing power. Juu pia lazima nimconvince nimwambie manzee bado sijaanza kulipwa ama ni support tu juu hii ndio issue, hivyo ndio unaweza ni support, unaona? Juu ningekwambia sasa eti nisaidie 1000 hapo niende nitoe naye mzigo au utanitoa nini. Hiyo ndio kitu yenye mafans wanaweza ni support na yeah, hivyo ndio sana na wa convince.
Naam. Ruzzy, kuna shabiki kule nje ambaye angependa kupata kazi zako, sijui katika mitandao ya kijamii unaweza kupata ngoma zako mali wapi?
Naam, ngoma zangu zipo, ngoma zangu zipo katika YouTube, Ruzzy Muziki, katika Mdundo, Ruzzy Muziki, Tubidy, Ruzzy Muziki, Spotify, Ruzzy Muziki. Yeah, ngoma zangu ziko katika social media platforms. Video zangu ziko katika, kuna video nimeangusha juzi hapo inaitwa Shukuru Maulana, inafanya vizuri sasa hivi. Yeah, Shukuru Maulana.
Wajua Ruzzy Muziki unaoteza watu kule nje, kina dada wengine nashangaa, je, Ruzzy ana mshikaji ama vipi? Una date?
Ah, Ruzzy Muziki bado date.
Hivyo unaweza kuambia niweze jitume ama we bado uko tayari kudate?
Ah, bado siko tayari. Bado napiga mahesabu zangu. Yeah.
Naam, asante sana. Amekuwa ni Ruzzy Muziki akizungumza na Sema na Alex Mong'are. Kumbuka mnaweza kumfuata katika mitandao ya kijamii kupitia kwa Ruzzy Muziki uweze kupata ngoma zake vile vile. So nawashukuru. Kumbuka hii ni Sema na Alex Mong'are. Kama we ni mgeni huku unaweza kusubscribe, like, comment na pia kushare ili kuona kwamba tunazidi kukuza vipaji kwa njia moja na nyingine. Thank you so much. Huyu amekuwa ni Ruzzy Muziki. Ruzzy, thank you so much kwa kutembea kuzungumza na Alex Mong'are.
Sawa sawa sawa, nimeshukuru sana, na tena mlike mwenzangu pia mlike hiyo page yake, nimeshukuru kabisa.
Thank you so much.
Sawa sawa sawa.
Haya.
Usiku ya jana yule alikufa, yule akadedi, na wewe umeamka.